Hapa mtaani bwana, kuna kizaazaa kimetokea. Kuna jeneza limekutwa katikati ya barabara, alafu kuna mwamba amekaa ndani, sio amelala, amekaa akiwa huko anawatizama waliozunguka lile jeneza. Watu wakamuita mchungaji na wao wakazunguka, mchungaji akaanza kushusha maombi, sika la balabalaba shobo laka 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 laka, watu ame, sika likiliki lokoloko, watu ame. Oa, kilichotokea zilipigwa radi pale kwenye lile jeneza, watu wote wakatawanyika, sio mchungaji wala sio nani. Karibu kwenye huu hapa mzigo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii hapa inaitwa Movie Bank. Share share ili tuendelee kuwa wengi. Sasa mzigo unaanza kwenye familia moja hivi. Huyu mwamba anaitwa Eric, anaishi na mke wake pamoja na mdogo wa mke wake, yani anaishi na shemeji yake humo ndani. Sasa huyu mwamba ana shida moja na mke wake. Mke wake kidogo ni mwanamke ambaye amesahau wajibu wake kama mwanamke, zaidi tu anakuwa anamtupia lawama huyu mwanaume, na huyu mwanaume ni aina fulani ya wanaume ambao wanajali sana familia zao, na ni wale wanaume ambao huwa wanajishusha sana hata anapotokea matatizo kwenye ndoa zao. Leo mwamba amerudi kutoka kazini, amemsalimu mke wake, anaenda kukaa mezani, anakuta kuna msosi umefunikwa, alafu kuna maji na glasi. Mwamba kanawa vizuri ile afunue aone nini kimepikwa, anakuta ni matango yamekatwakatwa tu yamewekwa kwenye sahani. Chizi akauliza, hiki ndo chakula ulichoandaa, mbona sijaelewa? Mwanamke akamwambia, si unakiona lakini mbona unaniuliza? Akasema, hapana, nimeshangaa kwa nini hujanunua kitu upike chakula. Mwanamke akamwambia, sijanunua kitu nipike chakula kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kutoka leo, sikujisikia kabisa kutoka, alafu nikasahau kukupigia simu ununue kitu uje nacho kwa ajili ya kula. Lakini hii usijali, kama haujapendezwa na hicho nilichokiandaa, unaweza ukatoka tu nje ukaenda kutafuta chakula unachotaka kula. Jamaa akamwambia, unamaanisha nini? Yaani mimi tena sasa hivi niende nikatafute chakula kwa ajili ya kula? Upo nyumbani unafanya kazi gani? Muda wote umekaa tu. Akasemaje? Kwa kuwa sina kazi ndo siwezi kuchoka. Ni kweli sifanyi kazi, lakini na mimi nachoka. Kwani unahisi sina kazi zingine za kufanya? Nimechoka ndo maana sikuweza kwenda. So unaweza ukaenda kutafuta tu chakula, usitake kunikasirisha hapa. Jamaa akamwambia, nikukasirishe vipi? Kwani umelewa au? Yaani unanijibu unahisi kama umelewa hivi. Na kukasirisha kwa kipi? Mwanamke akasema, nimekwambia unaweza ukachagua nini cha kufanya. Mwamba akaona mambo yasiwe mengi, akasema sawa, nitaenda kujitafutia chakula. Mwamba akatoka akaenda kujitafutia msosi huko nje. Sasa mdogo mtu alikuwa anasikiliza maongezi yaliokuwa anaendelea, akarudi kuja kumwambia dada yake, dada, unachofanya si haki. Si mimi niliyekuuliza wewe kuwa leo tutakula nini na niandae nini kwa ajili ya jioni, na ukanijibu kuwa chakula kipo utaandaa wewe mwenyewe kwa ajili ya mumeo. Sasa kwa nini umemwekea matango mwenzako pale alafu unamlazimisha akatafute chakula? Kwa nini hukunituma mimi mapema nikaandae chakula kwa ajili yake? Dada mtu akamwambia, kwani hayo matango si mazuri kwa ajili ya afya? Mbona ni chakula tu kizuri tu kwa ajili ya afya. Kwa hiyo usiwe na shaka, ni chakula tu kizuri kwa ajili ya afya, usijali kuhusu hilo. Na by the way, nataka nimpigie simu nimwambie hatubebee chakula atuletee kwa ajili ya usiku. Si unajua hakuna chakula cha usiku. Mdogo wake akamuuliza, he, umpigie simu tena umwambie abebe chakula akilete kwa ajili ya usiku? Akasema hey, inabidi nimpigie simu. Mama mtu akawa anaipiga simu kwa mwamba ili alete pia na chakula cha usiku. Sasa leo hii asubuhi kumekucha, huyo mwamba kaja wangu wangu kwa mkewe, anamwambia kwa nini umechukua hela nyingi kiasi kile kwenye akaunti yangu? Akamwambia hela kiasi gani? Akamwambia umechukua naira 300, unaona ni hela ndogo. Akasema kwa nini hela nyingi? Hebu nisikilize nikwambie, kwa nini lakini unakuwa unapenda kulalamika lalamika? Akasemaje, mimi umeniomba hela kiungwana tu nikaona nikupe kadi yangu uende ukachukue kiasi cha kawaida, na nilikwambia na uliniambia unataka kiasi kidogo, kwa nini ukachukua hela yote hiyo? Akamwambia nisikilize nikwambie, hiyo hela niliyochukua hata sio hela nyingi, kwa kuwa wewe hupendi mimi niwe na amani humu, kazi yako ni kuninyanyasa tu na kunifokea. Baki basi hapo sebleni kwako uenjoy, mimi naondoka chumbani. Mwanamke akawa amemind ameenda chumbani. Ikapita hiyo. Sasa leo usiku mwamba amerudi nyumbani anautaka mzigo. Mwanamke kakaza kabisa, hataki kumpa mchezo. Mchizi kalalamika kweli, kanongoneza sana, kalalamika, kabembeleza kweli, anaomba apewe mzigo walau kidogo, ana upilu yani umemshika. Mwanamke anasema kiukweli ni kwamba kwa manyanyaso unaonipa humu ndani na unanisimanga kwa vichenji vya kuku unanibana navyo, huwezi kupata huu mzigo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu ambacho sasa hivi mimi naanza kujiuliza na ninajutia kama baada ya kugundua kuwa umenitoa kwetu, umekuja kuniweka hapa, alafu huna uwezo wa kunihudumia. Hivi ni kweli kwa vile vichenji nilivyochukua kama mwanaume unaweza ukaanza kunifokea na Ukanianza kunitengenezea mabango humu ndani. Mwanamke alimind sana mchizi, lakini mchizi akaendelea kubembeleza, akamwambia nisikilize mke wangu, sio tatizo, sitaki tugombane kwa sababu ya hivi vitu vidogo. Mimi nachotaka tukifanya ni kitu kimoja, nitakupa naira 200 basi, ili mradi uniruhusu tu mimi leo nipate pate kidogo. Chomoa. Akamwambia yani bado hata sikuelewi nini unachozungumza. Mwamba alipandisha dau mpaka ikafikia hela nyingi sana, ili mradi tu amlipe huyu mwanamke amsaidie leo mwamba aweze kupiga mzigo. Lakini mwanamke aliendelea kukaza shingo na kumwambia kitu kama hicho hakitawezekana, na akafunua nguo yake ya ndani akamuonesha, akamwambia unaona hii ni mali yangu mimi, mimi ndo nayeamua itumiwe vipi. Jamaa akamwambia lakini hata mimi pia huu mwili ni wa kwangu na ni mali yangu, lakini mbona kwako mimi nauacha kama mali yako? Mwanamke akamwambia nisikilize nikwambie, hicho unachokitaka hakitawezekana. Jamaa akamwambia basi niruhusu tu, yani hata kichwa tu, yani hivi tu nigusishe tu mimi nimalize haja zangu, maisha mengine yaendelee. Ilikuwa ni ngumu sana kwa yule bidada kumwelewa mmewe na kumsaidia kitu ambacho ni hitaji la yule mwanaume liweze kutimizwa, lakini ilikuwa ni ngumu. Mwanaume hakupewa haki yake ya unyumba, japo hakuna kosa lolote ambalo ukiliangalia kimsingi unaliona la huyu mwanaume, ila kwa kuwa tu mwanamke ameamua kumfanyia hivi, inakuwa sio kesi. Mwamba ikabidi aendelee kubembeleza tu aone namna gani ili jambo litaisha, ila haikuwezekana. Maisha yakaendelea kwa sababu hatutokaa hapo hapo tunaisubiri sex ndio vitu viendelee. Leo kumekucha asubuhi, mchizi akaja kuongea na shemeji yake, akawa anamwambia nilikuwa nakuomba sana shemeji yangu, kama ikiwezekana hebu jaribu kuongea na dada yako, nimemkosea nini? Mbona sijui kitu gani ambacho nimemkosea, na kama kuna kitu ambacho mimi nimemkosea basi mwambie namuomba sana msamaha. Kiukweli sina amani, moyo wangu hauna amani, najikuta sasa hadi nachanganyikiwa mpaka mapigo yangu ya moyo yanaenda spidi, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo mimi sitaki kukosea wala kupishana navyo ni kupishana na mke wangu. Basi shemeji yake akawa anajaribu kumwambia shemu, usijali, nitaongea na dada yangu, na kiukweli wewe ni mtu mzuri sana, sikuoni hata kama una hatia katika hili, lakini nitaongea na dada yangu. Basi jamaa akawa anamwambia shemeji yake kuwa please, naomba usije ukaenda kumlalamikia na kumtupia lawama. Lawama zote na malalamiko yote nitayatoa mimi, ila wewe nachokitaka naomba ajue kuwa ninamuomba sana msamaha kama kuna sehemu yoyote ambayo kiubinadamu mimi mumewe nitakuwa nimemkosea. Sasa leo asubuhi mwamba ameamka anataka kuondoka kazini, anamkuta mwanamke amekaa dining table huku ameshikilia shavu. Akamuuliza vipi, mbona ni asubuhi na hakuna chai mezani? Leo hatutakunywa chai humu ndani? Mwanamke akamwambia nimesahau kuwa sikukwambia kuwa unatakiwa uje na mkate, mkate umeisha ndani. Jamaa akamwambia sasa kama mkate umeisha ndani, mke wangu, sungeliweza hata kutoka hapo nje dukani ukanunua mkate watu tukanywa chai? Mwanamke akasema hapa hamna mikate mizuri mimi nayoitaka, mimi nazuzani cha kufanya, wewe nenda ukaninunulie mkate ulete hapa tunywe chai. Mwanaume akamwambia tayari nimeshachelewa kazini, alafu leo nitakuwa na kikao muhimu sana mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika nile ili hicho chakula kikae tumboni mpaka saa 11 jioni. Si unajua mume wako sipendi kula huko mabarabarani. Ila mwanamke akamwambia sasa kama hivyo sio ukanunue mkate ulete tunywe chai. Mwanaume akamwambia huo muda nitachelewa, kwa kuwa humu ndani yupo dada yako, mtume mdogo wako aende akalete mkate, halafu mtakunywa chai, maisha mengine yataendelea. Mimi nikirudi jioni nitarudi na mkate. Mama mtu akamwambia unajua kabisa mikate unayoitaka yeye hawezi kujua wapi inayouzwa. Ina maana unijali mimi mkeo, unataka uondoke uniache na njaa mpaka saa 11, unashindwa kwenda uninunulie mkate na utaka uniletee mimi ninywe chai. Mwanaume akamuomba akamwambia tayari nimeshachelewa na kuomba nendeni mkanunue mkate wowote tu mle kwa sasa hivi, nitakapokuwa nikirudi jioni nitakuja na mikate unayoitaka mke wangu. Ni makosa yako wewe hukunijuza jana, ungenijuza jana ninavyotoka kazini ningekuja na hiyo mikate, na mimi sikujua kama tayari imeisha ndani. Ilikuwa ni ngumu. Mwanamke akasema umezoea, yani wewe ni mtu tu wa kunikosesha mimi amani na kuniumiza muda wote, endelea tu kuniumiza. Mwanamke akasusa na akatoka pale mezani akaondoka zake chumbani. Mchizi akabaki ameshika viti ameinama tu, anaona namna gani, vitu gani hivi ambavyo huyu mwanamke ananifanyia. Haikusaidia chochote. Mwamba akaona ajichenge tu, akawa anampigia mke wake simu, ila mwanamke akawa apokei simu, yani amekasirika. Na huyu mwamba katika vitu ambavyo hataki ni kuhakikisha anamkwaza mkewe. Alipiga simu nyingi sana ili ajaribu kumbembeleza bembeleza, lakini ilishindikana. Na huku mama mtu amenuna kinoma noma, amekasirika ile ile. Dada mtu kapika chakula na akamwambia dada yake, asubuhi hujanywa chai na sasa hivi ni muda wa chakula pia hutaki kula, una tatizo gani? Akamwambia mimi nasubiri mikate yangu. Akamwambia mbona Amekwambia kuwa leo atakuwa busy na atakuwa na kikao. Unadhani hiyo mikate itakuja saa ngapi? Hebu kula bwana, acha mambo yako bwana, kula. Yule akirudi jioni atakuletea mikate. Akaambiwa, sikiliza nikwambie, mimi sitaki ni mpaka hiyo mikate ije. Binti akajaribu kumwambia, lakini dada, unachomfanyia huyu mwamba sio fair. Unajua mwamba ni mtupisi sana kiukweli. Kama kuna wanaume wa tofauti katika maisha na wanaume wa pekee, huyu mwamba ni mwanaume wa pekee sana. Mbona unamfanyia visa vingi lakini hujali dada yangu? Kiukweli unachofanya kwake sio sawa. Mimi mdogo wako naona sio sawa. Ulikuwa unaweza wewe kutoka au kunituma mimi nikaleta huo mkate, lakini umeshindikana. Unaona kumforce yeye aache kazi aende kukuletea wewe mikate. Dada akamwambia, hebu nisikilize nikwambie, unaongea nini hivi? Unajua kama huyu ni mwanaume wangu? Nisikilize nikwambie, huyu ni mwanaume wangu mimi. Olewa na wewe, mwanaume wako utaamua umfanyie nini. Hiki ninachokifanya nakifanya kwa mwanaume wangu, sio mwanaume wako. Naomba uishie hapo hapo na usije kuthubutu tena kutia neno napoongea au napofanya kitu kwa ajili ya mwanaume wangu. Binti akaona basi nisamee mimi, ngoja niendelee kula tu msosi wa dada hapa, mambo yasije yakanikuta mengi. Sasa imefika jioni, mwamba amerudi kutoka kazini na amekuja pamoja na ile mikate ambayo ilikuwa inahitajika humu ndani. Lakini leo mwamba alivyorudi, ukimtizama alivyoondoka na anavyorudi ni watu wawili tofauti, japo sura ni ile ile, ila ana vitu vimebadilika kwa huyu mwamba. Kwa kuwa mwanamke hamu yake ilikuwa ni kufokafoka tu na kugomba kwa ajili ya mikate, aliendelea kumfokea na kumwambia, unaona sasa unanirudia sasa hivi, toka asubuhi umeniacha, unajua sina chochote chakula, umenishindisha njaa mpaka muda huu ndo unarudi, hujali kuhusu mimi, ufikiri chochote kuhusu mimi, afu unarudi umevaa wigi lako hilo, unahisi ukiniletea hizo drama zako mimi nitacheka. Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Ni lini utakuja kunijali na kumthamini mke wako? Akampakua ile mikate, alafu akarudi akakaa, akaenda mezani akaendelea kula mikate yake aliyokuwa anaitaka. Mwamba akapitiliza kwenda chumbani. Ukimtizama huyu mwamba alivyoondoka na anavyorudi, unaona kabisa kuna kitu kimebadilika. Huyu mwamba kuna kitu kiko ndani yake, sio yule aliyeondoka asubuhi tunamuona. Hata macho, nywele zake zilivyokaa, kuna kitu hakiko sawa. Kumekucha asubuhi, mwamba anatoka anataka kwenda kazini. Wakiwa wamekaa hapa sebleni, mwanamke akamwahi mwanaume kwenda kama kumuaga anavyoenda kazini, lakini akawa anamwangalia anamwambia hivi, ili ni nini umevaa? Hebu toa toa hii minywele yako bwana, mbona ulikuwa unaonekana vizuri hata usipovaa vaa hii midude. Mwamba alikuwa mjibu, ila alikuwa anamtizama huku amemkazia macho, kisha akampushi tu pembeni, yeye akapita akatoka nje. Sasa mdogo mtu akamtizama kweli, wakawa wanatizamana wanaulizana, huyu kawaje? Mbona kama hayuko sawa hivi unavyomuona hivi, unamuona kweli yuko sawa? Mwamba ametoka nje, mlinzi naye alivyomuona akaona kitu gani hiki? Akamfuata kuja kumtizama huyu ni nani. Alivyomtizama ni bosi wake, akampigia saluti, heshima yako bosi, lakini hakuelewa kabisa imekuwa vipi, mbona bosi anaonekana hivi. Kila mtu alibaki na maswali kichwani kwake ambayo hayana majibu, na mwamba alikuwa haongei toka alivyorudi jana, hajaongea na mtu yoyote zaidi, anafanya kinachotakiwa kufanya alafu anaondoka. Watu wakabaki na maswali kichwani, wanajiuliza amepatwa na nini na kwa nini anaonekana vile. Mwanzo mkewe alihisi kuwa amefanya vile kama kumletea ukomedi, lakini sasa hivi anaona kabisa huyu sio ukomedi, kuna kitu kinaweza kikawa kinaendelea ndani yake hakipo sawa. Basi mwanamke akawa anapiga simu nyingi sana, kama mwamba atapokea mwambie tatizo ni nini, lakini simu zilikuwa hazipokelewi kama yeye jana alivyokuwa apokei simu za mwamba. Sasa huku dukani mwamba ametoka kununua mikate kibao, amekutana na rafiki yake ambaye ni rafiki yake wa damu, lakini rafiki yake amemuita, amemsemesha, mwamba kapita tu. Anajiuliza huyu mwamba ana nini hivi? Kweli ni huyu ndugu yangu ndo anashindwa kunisemesha, anashindwa kupokea salamu yangu, nimemkosea nini na kwa nini anaonekana vile? Kila mtu anabaki tu na maswali, anajiuliza kitu gani kinachoendelea. Na imefika ni usiku sana, wanasubiri mwamba hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi. Mdogo mtu anaulizana dada mtu, nini kinachoendelea? Anapokea simu, simu apokei. Basi dada, we nenda chumbani uende ukalale, kwa sababu hata kuendelea kukaa hapa haisaidii kitu chochote. Mimi naamini atarudi tu, ila sijui hata nini ambacho kinaendelea. Mungu wangu, sijui tufanyeje. Dada mtu akamwambia, wewe nenda ukalale tu, mimi nitakaa hapa nitamsubiri mpaka atakaporudi. Ukumbuke huu mlango umefungwa, mwanamke amekaa hapa anasubiri mwamba akija agonge mlango ili ainuke kumfungulia. Akapitiwa na usingizi baada ya usiku kuwa mnene sana. Amekuja kuamka usiku mnene, anaangalia saa, masaa amekwenda sana, na mpaka sasa hivi hajagongewa mlango ili aufungue. Yani tafsiri yake ni kwamba mpaka sasa mwamba bado hajarudi nyumbani. Mwanamke alikuwa anachanganyikiwa Ikiwa sana sio tabia ya huyu mtu na ni mtu fulani safi sana. Sasa mwanamke ile ainuke aondoke kwenda chumbani, akitupa macho kwenye dining table, yani kwenye meza ya chakula, anaona mikate kibao imejaa meza nzima. Akashtuka mpaka mdogo wake akaja kuangalia nini kimetokea. Wanafika wote wanaanza kustaajabu kuona meza imejaa mikate, wanajiuliza hii yote ni ya nini? Nini kinaendelea kwani? Mwanamke anasema hey, sijui mimi mwenyewe sielewi chochote, nilikuwa nimelala hapa nikisubiri mwanaume wangu akija niite nimfungulie mlango, lakini nashtuka ndo nakuta mikate hii, mbona ni mingi hivi? Mwanamke anamwambia ni zaidi ya 10. Mama mtu anaenda kuhesabu ile mikate, iko mikate 20. Anasema mikate 20, tunasherehekea nini jamani? Kwani nini hiki kinachoendelea? Mwanamke akasema hebu ngoja, au ni mme wangu ndo atakuwa ameileta, lakini amepita wapi? Mwanamke akabidi aelekee chumbani kwenda kuangalia kama mumewe amerudi. Anafika chumbani anamkuta kweli mwamba amerudi. Huyu binti anabaki huko anahesabu hesabu hii mikate, haelewi miujiza inaanza kuendelea humu ndani. Mwanamke anaenda chumbani anamkuta mumewe kweli karudi. Mwanaume yupo kitandani amelala, lakini hata namna alivyolala unamuona kabisa huyu mwamba huyu kama monster huyu. Huyu kweli ni binadamu mwenzetu huyu au kuna kitu kinamuendesha? Kwa mshtua mwamba akafumbua macho ile kizombi, yani kuona nini kinaendelea. Lakini mwanamke kwa sababu ni mwanamke wa kupiga piga kelele akaendelea kufokafoka, kwa nini lakini nakuwa hivi? Yani hivi nini? Kwanza umepita wapi? Umeingiaje humu ndani? Mwamba akasema nimepita mlangoni. Mwanamke akamwambia sasa kwa nini hujaniamsha? Umepita mlangoni umeniacha pale nje. Kwa nini hujaniamsha mkeo nije nilale chumbani? Mwamba akatulia hajajibu chochote. Na ile mikate yote uloleta umeleta mikate ya nini? Ile yote nani kakuagiza? Mwamba akamjibu wewe ndo umeniagiza. Anavyoongea anaongea kimonster. Hii ikampa shida huyu mwanamke, akajua kuna tatizo. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hii ni sehemu ya kwanza, tunaendelea sehemu ya pili. Huu mzigo ni wa moto kabisa. Mpaka sasa hakuna anayejua huyu mwamba amepatwa na nini, lakini huyu mwamba kuna shida imeingia ndani yake. Alafu huyu mwanamke alivyokuwa kichwa cha panzi hajajua kama kuna tatizo. Mama aliendelea kumpigia sana kelele Eric, lakini pia Eric kitu ambacho alikuwa akipendi ni kelele za huyu mwanamke zinazoendelea humu ndani. Alichokuwa anakifanya, anatoka nje, anamwacha huyu mwanamke anaendelea kuongea peke yake. Sasa leo asubuhi kumekucha, mama akiwa anazungumza na mdogo wake anamwambia hivi, unaweza ukaamini kweli? Nimeongea na Eric ananiambia eti hii mikate yote ameileta kwa sababu nisiendelee na usumbufu wangu wa kumsumbua kuhusu kutakataka mikate. Hivi ni kweli anaweza akanifanyia mimi kwa sababu ya mkate mmoja tu ambao mimi nilimwambia niletee napenda, ndo akaniletee mikate pisi 20 zikae pale? Kiukweli yani ananichanganya sana. Mdogo wake akawa anamwambia, lakini dada, nilikwambia haya yote wewe ndio unayesababisha. Hebu tulia, utafute namna ya kuzungumza naye. Hii yote inayoendelea humu ndani imesababishwa na wewe. Dadake akamwambia, sasa hata kama ndo imesababishwa na mimi, ndo alete mikate yote ile? Kweli mikate yote ile ndo ailete kwa sababu gani? Mdogo mtu akawa anaendelea kumsisitiza dada yake atulie kwanza, atafute namna atakavyozungumza na mumewe. Hii kufokafoka haitamsaidia kitu chochote. Mara mwamba anatoka chumbani anataka kwenda nje, wakashtuka wote wakaanza kumwangalia. Mwamba ukimwangalia jinsi anavyoenda ni kwamba tayari amesha change kabisa, lakini hao walikuwa wanachelewa sana kubaini kuwa mkewe akaanza kumwambia, kabla hujaondoka naomba ukae pale mezani ule mikate yako yote, tofauti na hivyo kama umeshindwa kuila ichukue uirudishe kwa mwenyewe. Jamaa akamwambia sina muda wa kulizungumzia hili saizi, naondoka, tutaonana baadaye. Hawakuwa na cha kupinga, wakampisha mwamba akapita. Mdogo mtu akawa anamwambia dada yake, na kuomba dada, ungeendelea kuzungumza naye kwa utaratibu, usiendelee kumfokea, hakuna chochote utakachotengeneza. Sasa leo mwamba ameona makelele yamezidi chumbani, ni usiku kweli, ikabidi aje kulala kwenye kochi kwa sababu huko ndani kelele zinazidi na yeye hataki kelele. Mwanamke akamfuata akaendelea kumwambia hivi, utaendelea kuninyamazia hivi hadi lini? Nataka uniambie nijue nini kinachoendelea. Una matatizo gani wewe? Au kazini kwako kuna shida inaendelea? Au ni kuna mtu umegombana naye? Niambie nijue nini ambacho kinakusumbua. Mchizi akamwambia nataka kulala. Mwanamke akamwambia hivi, unajisikia unachokizungumza? Unataka kulala afu umetoka chumbani umekuja kukaa sebleni? Unatakaje kulala hapa sebleni? Hebu sikiliza basi, kwa nini usiende hata ukaoga ukabadilisha hizi nguo alafu hata utoe hii minywele nywele yako? Akataka kusogea amshike, mwamba akamkamata akambonyeza mkono, alimbinya kweli. Mwanamke akasikia maumivu akapiga kelele, alafu akamwambia niachie.
Akaachiwa, akalukaluka hapa, akakimbia kwenda chumbani, akamwacha mwamba akiwa hapa. Yani hii ni hatari kabisa. Mwamba akiwa amelala hapa, mwanamke akarudi tena, akaja kumwamsha tena usiku. Anamwambia hivi, ni kweli kwamba umelala hapa, hutaki kuja chumbani kwa sababu hutaki kunijibu maswali yangu, si ndio? Basi mwanamke akaendelea kupiga mikelele, yani huyu mama ni mikelele tu. Mwamba akaona mikelele inazidi, akamwambia nataka kwenda nje. Mwanamke akamwambia huwezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu unaendaje nje wakati sasa hivi ni usiku na unaenda nje kufanya nini? Akaizuia njia ili mwamba asipite. Mwamba akamwambia toka mbele yangu. Mwanamke akusikia, ndo kwanza anamsogelea. Jamaa akamwambia toka mbele yangu, akusikia, akampiga shoti. Mwanamke akatetemeshwa, akasogea mwenyewe, akaiachia njia. Akawa anashangaa ni nini hiki kimetokea. Sasa mwamba akatoka nje akaelekea zake nje, ni usiku wa manane, akamwacha mwanamke ameduaa, anajiuliza hiki ni nini ambacho kinaendelea. Sasa leo kumekucha asubuhi, dada akawa amekaa na mdogo wake, akawa anamwambia mdogo wangu, kiukweli sijui nini nifanye, kila kitu nahisi nimechanganyikiwa mpaka sasa. Huyu mwanaume simuelewi na sijui ni nini ambacho kinaendelea ndani yake, ila nikimtizama nahisi kama kuna tatizo na kuna kitu hakiko sawa. Unaweza ukanishauri kitu gani nikifanye juu yake? Mdogo wake akawa anamwambia dada, mimi nitakushauri nini? Nilijaribu kukushauri kipindi haya yote hajatokea, lakini hukutaka kunisikiliza. Mimi sijui hata nini niseme. Kwani wewe dada unahisi nini kinachoendelea? Dadake akamwambia mimi nahisi huyu ana mwanamke mwingine, yaani kinachoendelea ni kwamba huyu amepata mchepuko. Mdogo mtu akamwambia ni mapema sana kumfikiria hivyo, kwa nini uwaze kuwa amepata mchepuko? Dadake akawa anamwambia yeye ni mchepuko. Demu akasema kiukweli, hata kama amepata mchepuko, kwa upande wangu dada, mimi kiukweli sitamlaumu kwa sababu haya yote umeyataka wewe, mimi sitamlaumu. Dadake akamwambia kwa hiyo unamaanisha nini? Uko upande wake? Akasema yani kiukweli kwa hili niko upande wake, apate tu mchepuko kwa sababu umemtesa sana. Dada mtu akamtia mtu wa mgongo, akamwambia unasemaje? Yani upo hapa na unaonesha kuwa unamsupport eh? Hivi wewe hauna akili? Unashindwa kumsupport dada yako, unamsupport mtu mwingine. Kumekucha asubuhi, ikabidi mama mtu awe mpole tu ajaribu kuzungumza na mumewe, kwa sababu hata kuendelea kumfokea fokea haisaidii kitu chochote. Na akapiga magoti mbele yake na akaanza kumueleza, akamwambia kuwa nisamehe kama kuna namna yoyote ambayo mimi nimekuwa nikikukosea. Shida iko wapi? Najishusha, natamani hili tulimalize. Najua nimefanya makosa mengi sana, najua nimekuumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini naomba unisamehe ili tuweze kuyamaliza haya, tuyazungumze na tuyaweke sawa. Mwanaume akamwambia umeshachelewa, haya yote ulitakiwa kuyaweka sawa mapema, lakini kwa sasa hivi umeshachelewa. Mwanamke akamwambia ina maana ni mzuri zaidi yangu, anaonekana bomba kuliko mimi, yuko sex kuliko mimi, anajua kupika kuliko mimi, niambie, niambie. Mwanaume akamwambia sicho hicho unachofikiria. Mwanamke akamwambia sasa ni nini, ni nini kama sio hivyo? Niambie nini kinachoendelea, kwa nini lakini nakubembeleza na hutaki kuniambia? Mwanaume akainuka akamwambia nataka kuondoka. Mwanamke akamwambia huwezi kuondoka. Akaenda akapiga akaloki mlango na kufuli ili mwamba asiweze kutoka nje kuondoka. Mchizi akageuka akamwangalia mwanamke akamwambia kaa pale tuzungumze, mimi nazungumza na wewe, nataka tuyajenge, wewe hutaki kunielewa, hebu kaa pale tuzungumze, na hutatoka humu ndani mpaka tukae tuyazungumze tuyamalize, ndio utatoka humu ndani. Mchizi akageuka akamwangalia mwanamke, alafu akaenda akautekenya tu mlango ukafunguka kama hujafungwa na funguo vile. Mwanamke alipata wenge kinoma, akaona hiki ni nini ambacho kinaendelea? Alipata wasiwasi kweli na mshtuko ukawa ni mkubwa. Kijicheki alipoweka funguo ziko pale pale na mlango umefunguliwa. Akaenda kujaribu kutia funguo afungue. Mlango ukafunguka kwa sababu alikuwa ameufunga. Hii sasa mwanamke akaona kweli vitu haviko sawa. Sasa leo asubuhi mwamba akiwa anatoka, shemeji yake akamuona na akaenda kumfuata kumwambia, shemeji samahani, nilikuwa najiuliza nikutengenezee nini kwa ajili ya chai, unatamani chapati, ubwabwa au nini? Mwamba akageuka akamtolea macho, alafu akawa anamsogelea ile kama ile acheche acheche. Mwanamke akaona he, toba, nini kinanitokea? Mungu wangu, Yesu wangu, nini tena hiki jamani? Shemeji ni mimi hapa. Mwanamke akaogopa kweli, akapiga kelele Yesu, akageuka upande wa pili akasepa. Huyu mwamba ukimwangalia unajua kabisa hapa vitu vimeharibika humu ndani, vitu haviko sawa. Sasa leo mwanamke akiwa amekaa hapa anapokea simu kutoka ofisini kwa mwamba na wanamwambia kuna matatizo gani? Mbona mumeo ana wiki mpaka sasa hajaja kazini na simu tukizipiga hazipokelewi, shida iko wapi? Mwanamke akasema Ana wiki hajaja kazini, mbona kila siku hata leo asubuhi ameondoka na kuja kazini? Akamwambia hajawahi kufika wiki nzima. Hii iliweka mshangazo sana kwa huyu mwanamke na hakuelewa nini kinachoendelea. Ikabidi simu ikatwe upande wa pili, mwanamke akabaki alo alo nyingi, lakini simu ikawa imekatwa. Na hapa anakuja mdogo wake anamkuta dada mdomo umeduaa, akawa anamuuliza dada, kwani kuna nini? Hebu niambie nini kinachoendelea. Dada yake akamwambia, huwezi amini, nimepokea simu kutoka ofisini kwa mume wangu na analalamika na wanadai kuwa ana wiki mpaka sasa hajawahi kuingia ofisini, hawajamuona wiki nzima. Kila mtu anaona he, si ametoka leo asubuhi hapa anaenda kazini, imekuwaje imekuwa wiki nzima? Hawakuwa na majibu, na mwanamke akasema kuna kitu hakiko sawa. Kiukweli kuna kitu hakiko sawa hata kidogo. Nachotakiwa kukifanya sasa hivi inabidi nitafute mtu ambaye anaweza akanisaidia katika hili. Akili yangu haiko sawa na naona kabisa kuna vitu haviko sawa. Sasa leo asubuhi bibi mkubwa akiwa amekaa hapa, anakuja huyu mwamba. Huyu mwamba ni jirani yake hapa, na alivyofika huyu dada akampokea kwa bashasha na akawa anamwambia, vipi, umesharejea safari yako? Na vipi zawadi zangu nilizokuambia uniletee, mbona hujaniletea? Mwanaume akawa anamwambia, kiukweli naomba unisamehe sana, samahani sana na samahani kwa waliowakuta, na naomba kiukweli unisamehe, na nilipaswa mimi ndo nizilete hizi taarifa, lakini nilimtuma mtu kwa sababu mimi nilikuwa nimeachwa na ndege. Isingekuwa kuchelewa ndege, ningekuja kuzileta hizi taarifa mwenyewe, lakini nisameheni sana na poleni sana kwa yaliyowakuta, lakini nilihakikisha kabla sijaondoka ule mwili tayari umepelekwa mochwari. Hilo nilipambana na nikalifanikisha kabla ndege haijaondoka, nilihakikisha ule mwili umeenda mochwari. Mwanamke akamwambia, unazungumza nini? Mbona sikuelewi? Unamzungumzia nani huyo aloenda mochwari? Mbona sikuelewi? Mwanaume akamwambia, najua una hasira na mimi na kukutegemea kama ningeweza kufanya vile, lakini nilikuwa naachwa na ndege na ilikuwa ni muhimu sana niondoke Dubai. Nisamee sana, usiwe na hasira na mimi. Mwanamke akamwambia, mimi sijui nini unachozungumza. Ikabidi mwamba amsimulie, amwambie siku ambayo nilikuwa nasafiri niliikuta gari ya mumeo imepaki sehemu na watu walikuwa wamezunguka ile gari. Niliposogea nilikuta mwili wa mumeo umelala chini, yani alikuwa amefariki na alipata ajali, aligongwa na gari. Sikuweza kuja kukuletea hii taarifa na nilimtuma mtu alete hii taarifa, lakini nilichoweza kukifanya pale, ilibidi nipige simu kuhakikisha ambulance inakuja kuchukua ule mwili na unapelekwa mochwari. Mwanamke akamwambia, wewe unaongea nini hivi? Wewe una akili timamu kweli? Mimi mbona mume wangu yupo na yupo ndani, hakuna mtu yoyote ambaye ameenda mochwari. Basi mwamba akaona jamani, mbona mimi ninachokisema na uhakika nacho na ndivyo ilivyo. Ikabidi mwanamke atoke kwenda kumwangalia mume wake, anamwambia naenda kumwambia mume wangu na nitamwambia kuna hizi habari unazoniambia. Mwanamke akatoka mpaka chumbani, anafika chumbani anamkuta kweli mumeo amelala kitandani. Akaanza kumwambia eti mume wangu amekuja yule jirani yetu eti anasema eti wewe. Mara mwanaume akayeyuka pale kitandani, mwanamke akashtuka kweli, akapiga mikelele, ikabidi waje kumsaidia kumtoa huko chumbani. Sasa hapa amekaa analia, anaamini maneno ya huyu mwamba kuwa kumbe kile walichokuwa akiishi nacho ni mzimu wa mwamba, sio mwamba mwenyewe. Hii ilileta tafalani kweli na majonzi yakatapakaa. Sasa wanajua mwamba amefariki, lakini mwili wake uko wapi ndo hawajui. Sasa hapa wakawa wanaulizana ni wapi wataupata mwili wake. Mwamba akawa anamwambia labda twende sehemu ambapo niliuacha ule mwili ukiwa unasubiri ambulance uchukue kuupeleka mochwari, huenda pale tukapata maelezo ambayo yatatusaidia kujua ni wapi tunapoanzia. Haraka kabisa mwanamke akawa analalamika, analia, anasema mimi ndo niliyemuua mume wangu. Jamaa anasema sio wewe, wewe hujamuua mumeo kwa sababu mmeo aligongwa na gari. Mwanamke akasema hapana, mimi ndo niliyesababisha mpaka mume wangu afe siku hiyo. Mimi ndo niliyemlazimisha aende akaniletee mkate. Aliniambia nikanunue mwenyewe, lakini sikutaka na nikamlazimisha akaninunulie mkate, na nimekuwa nikimstress sana kwa ajili ya vitu ambavyo mimi nahitaji. Wakati mwingine hadi anaacha kazi zake ili mradi aniridhishe mimi. Najua kabisa hiyo siku ndo siku ambayo mume wangu amefariki. Na jamaa akasema kweli, alipokuwa ameanguka pembeni kulikuwa kuna mikate miwili. Akasema ndo siku hiyo hiyo ambayo mimi nilimwambia enda niletee mkate. Jamani, nimemuua mume wangu mimi mwenyewe. Mwamba akamwambia usijali na usiwaze hivyo, alipata ajali. Na wakaondoka mpaka eneo lilipotokea tukio ili kuuliza namna gani wanaweza wakaupata ule mwili. Wamefika pale wakawa wanaongea na yule aliyekuwa eneo la tukio, kwa maana duka ambalo mwamba alienda kununua mkate. Huyu demu akawa anaelekeza, anawaambia alikuja kweli akanunua mkate, wakati anavuka barabara aligongwa na gari. Kiukweli yani alifariki pale pale na alikuja akachukuliwa akapelekwa mochwari.
Jamaa akamwambia, da, nani anayeweza kutusaidia hapa? Akaambiwa anayeweza kuwasaidia hapa ni huyu jirani yangu mwenye ile duka, kwa sababu yeye aliuchukua huo mwili na waliondoka nao mpaka mochwari. Ikabidi mwamba atafutwe. Sasa hapa tunamuona mwamba alivyopata ajali na kiwiliwili chake kilivyoinuka na kuendelea kuwasumbua watu. Hii mwanamke alikuwa anaota usiku akiwa amelala. Alivyoshtuka akamkuta mumewe yuko hapa, na mumewe anamwambia umeniua. Mwanamke analalamika, anasema mimi sijakuua jamani, jamani, kwa nini lakini? Anamwambia umeniua, sasa nitafute, inatakiwa unitafute mwanamke. Mwanaume akayeyuka. Alivyoyeyuka mdada akabaki anapiga kelele kweli. Huyu mama alipiga ukunga wa kutosha kabisa, ni ikabidi mdogo wake aje na akawa anamkumbatia, anamwambia dada, usiwe na shaka, hakuna mzimu wote uliouona, ni mawenge tu, tuliza mawenge, kila kitu kitakuwa sawa. Na leo asubuhi dada akiwa amewekewa chai hapa anakunywa, mwamba akamtokea. Siku hizi hataki tena mikate, anakunywa chai hata na ubwabwa. Mambo yameshakuwa mengi tena kwenye hiyo mikate. Mwamba alivyomtokea akamwambia, uliniua, uliniua, sasa lazima utateseka, lazima utateseka, nitafute, nitafute, nirudishe nyumbani, nirudishe nyumbani. Mwanamke alikuwa anapiga kelele tu, akayeyuka akapotea. Sasa leo asubuhi imebidi waende mpaka hospitali kuutafuta mwili, na wakampata mtu ambaye ana details za ule mwili, na akawaambia kweli mwili upo na ni ule mwili tuliochukua siku alivyopata ajali akagongwa na gari, upo hapo mochwari. Mwanamke akawa anaogopa hata kwenda kuutizama, akaambiwa usiogope, kama ni mwili wa mumeo twende ukautizame, yuko sawa tu. Unajua mtu akifa hana tofauti na sisi, tofauti ni kwamba anakuwa hana uhai, lakini mwili wake ni ule ule, na usijali kwa sababu niliuogesha na umevalishwa vizuri, kwa hiyo usijali, utaonekana kuwa vizuri tu, hata usiogope. Ikabidi aende kuona mwili wa mumewe. Ameuona mwili wa mumewe, sasa amerudi nyumbani, anajua kabisa kuwa tuna msiba na amefariki, na akawa anamwambia mdogo wake inabidi tujiandae kwa ajili ya kwenda kijijini kuzungumza na wazee wake, kwa sababu niliwapigia simu na wananisubiri ili niende nikazungumze nao, tuangalie utaratibu wa mazishi unakuwaje, kwa sababu nimewaambia tunakusudia kuzika mwishoni mwa mwezi huu, inabidi basi ikabidi mdogo wake amwambie dada, tutashirikiana na nitaungana na wewe, usijali, tuko pamoja. Majonzi yametapakaa nyumba hii, mlinzi analia hata kula hataki, kwa sababu hategemei kabisa kilichotokea. Na leo amekuja rafiki yake hapa kwa ajili ya kuja kuangalia namna gani wanayafanya haya mazishi. Huyo dada akawa anamwambia nimezungumza na ndugu zake na inatakiwa niende kuwaona. Baada ya kwenda kuwaona, nadhani ndani ya huu mwezi tutauzika huu mwili. Jamaa akasema mbona unachukua muda mrefu sana? Unajua mtu akifa inatakiwa azikwe mapema, kwa nini mnamwacha msimzike mapema? Akasema inabidi niende kwanza kuzungumza na wazee wake, niwaambie juu ya tarehe ambayo mimi nimeikusudia kwa ajili ya mazishi, nione wao watasema vipi. Lakini yani nachanganyikiwa kweli, yani kwa sababu yeye kila anaponitokea ananiambia nimrudishe nyumbani, yani sielewi. Na jamaa akamwambia sasa utafanyaje? Ule mwili unauacha uendelee kukaa mochwari au unaufanyaje? Akasema yeye nitauacha ukae mochwari mpaka mazishi. Alivyosema tu hivyo, mwamba akatokea akamwambia nirudishe nyumbani, nirudishe nyumbani. Mwanamke akakimbia kweli, mwamba akabaki anashangaa nini kinachoendelea. Sasa leo dada yupo kwenye gari ana drive, mwamba akamtokea tena, kalipaki gari katoka nje kakimbia, akaanza kulichungulia gari, anasema hii jamani, amenitokea tena hadi huku hii. Dada akiwa amekaa, kaja yule jamaa kuuliza utaratibu unaendeleaje. Mama amechanganyikiwa kweli, haelewi nini afanye. Akamwambia ameniambia kuwa nimrudishe nyumbani, lakini mimi natakiwa kusafiri ili niweze kuelekea kule kwa wazazi wake tuweze kuzungumza nao, lakini mimi ananisumbua kuwa nimrudishe nyumbani. Nawaza sasa, kabla haijafika siku ya kumzika, hivi mimi nifanyeje? Niuchukue mwili niulete hapa nyumbani au niuchukue niufanyeje? Sielewi, nachanganyikiwa, ananisumbua kweli, ananitokea, ananisumbua, hataki kukaa mochwari, anataka arudishwe nyumbani. Jamaa kanamwambia hakuna namna, kama anasema hivyo mrudishe nyumbani, kwa nini umwache mochwari wakati yeye hataki? Hey, inabidi maiti irudishwe nyumbani hapa, maiti imegoma, haitaki kukaa mochwari. Basi kulikuwa hakuna namna, bidada akiwa amekaa hapa anasubiri chakula, mdogo wake akamletea maji ya kunywa na akawa anamwambia dada, hebu tuliza akili, una pressure lakini unajua kabisa unakoelekea Kitakachokukuta pressure itapanda. Hebu jitahidi basi ule, ili tayari limeshatokea, tuangalie namna gani tunalimaliza. Ni kweli anataka arudishwe nyumbani, lakini unaonaje kama unaweza ukauchukua ule mwili ukaupeleka kijijini kwao? Huenda anataka aende kijijini kwao, hataki kukaa mochwali. Ubinti anamwambia lakini mpaka twende tukaongee na wazee wake, tuambie nini kinachoendelea ili waone wao watafanya nini. Wakiwa wanaongea, mwamba akatokea akawa yuko pembeni anawasikiliza. Alichokifanya akapiga ishara mionzi kamwingia huyu binti. Huyu binti alikuwa ameshikilia jagi la maji, akaanza kumwagia dada yake maji kichwani. Dada anashangaa, hivyo nini, una matatizo gani wewe? Demu baada ya hapo ile roho ikamtoka, akaanza kuogopa, hey, dada samahani, hata sijui ni nini ninachokifanya. Dada mtu akaangalia akasema, Eric yuko hapa, Eric yuko hapa. Basi wakaanza kuogopa, Eric yuko hapa tena, yuko wapi? Akamwambia Eric yuko hapa. Wakaanza kupata wasiwasi kweli. Binti anageuka huku na huku, mbona simuoni? Mwisho wa siku wakakimbia wote, wakaogopa, yani wanaogopa hata kukaa, wanaamini kabisa huyu mwamba yuko hapa hapa. Sasa leo tuliishia wakati bi mkubwa akiwa anapiga pasi, alafu mwamba akaja akamchoma na ile pasi, na akawa anaendelea kumwambia kuwa nipeleke nyumbani, nirudishe nyumbani. Na bi mkubwa hapa anaanza kuangalia namna gani sasa anambeba mume wake kumrudisha nyumbani. Sasa leo bi mkubwa akiwa ametoka nje ya nyumba yake, mlinzi akawa anamsimamisha, anamwambia madam, samahani, natamani tuongee, naomba tuzungumze. Mama mdogo akawa anamwambia mimi niko spidi sana na vitu na wainavyo, akamwambia nipe muda kidogo tu. Akaanza kumuuliza hivi, yani sielewi kinachoendelea humu ndani, hivi ni nini ambacho kimemkuta bosi? Madam akamwambia sielewi, kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani hujui kuwa amekufa? Amekufa vipi? Hivi kwa nini lakini umemuua bosi? Huyu bi mkubwa akamuuliza hivi wewe una akili au umechanganyikiwa? Mimi nimemuua bosi wako vipi? Hivi hujui kama tunapitia tatizo gumu sasa hivi? Yaani unapata wapi ujasiri wa kunifuata na kuniambia vitu kama hivi? Hivi kumbe ni chizi umelewa eh? Hivi uchizi umeanza lini? Akamwambia ah, mimi sio chizi, afu ni bora hata kama ningekuwa nimelewa. Ila hapa nilipo mimi sijalewa na ninaongea huku nikiwa najielewa vizuri kabisa. Yaani wewe ni mwanamke una roho mbaya sana. Wewe mwanamke ni shetani, ni kama ibilisi. Amekufanya nini baba wa watu? Mbona alikuwa ni mtu mwema, sio kwako tu, alikuwa ni mtu mwema hata kwetu sisi. Tumeishi naye kwa wema na uzuri maisha yetu yote. Una nini lakini kinachokusumbua? Mbona unakuwa na tamaa ndogo ndogo? Alimnyambua kweli bosi wake, akamtia maneno. Bosi wake akamfukuza, akamwambia hebu toka hapa, na siku nyingine ukirudia tena kuninyenyulia mdomo wako kuniambia maneno kama haya, ujue kabisa na hapa haupo, ila kama unataka uendelee kubaki hapa isije ikatokea. Lakini mlinzi akamwambia usinitishe sasa, unanitisha. Ukumbuke sio wewe uliokuwa umeniajiri hapa, uliyemuua ndo aliokuwa ameniajiri hapa. Mlinzi aliendelea kukoloma, mama akaona huyu mpumbavu nini, ikabidi aachane naye aendelee na misele yake. Bi mkubwa akiwa yupo kwenye ndinga anapokea simu. Hii simu inamwambia kuwa umefika ofisini. Bi mkubwa akasema yeye nipo ofisini hapa ndo naingia. Akaambiwa samahani, kiukweli appointment ambayo tulikuwa tumeiweka ya kukutana na wewe tumeihairisha, hatuwezi kuonana na wewe kwa leo, tusamehe sana. Ikabidi bi mkubwa ageuze gari lake arudi nyumbani, lakini akiwa amekaa nyumbani alikuwa mwenye huzuni sana. Mdogo wake akawa anamuuliza, dada, nini kinachoendelea? Mbona huongei kitu chochote? Kuna tatizo gani? Lakini dada yake akamwambia, yani huwezi amini mdogo wangu, nimefika ofisini nimeambiwa kuwa ile interview ambayo nilikuwa nimeitwa kwa ajili ya kwenda kuifanya imehairishwa na hakuna tena story ya interview tena, yani ni kwamba nimeshaipoteza ile kazi. Mdogo wake akauliza, kivipi dada, mbona sielewi, umepotezaje hiyo kazi wakati uliniambia katika hiyo nafasi ambayo unawania wewe ndo mtu bora ambaye kimsingi umewazidi wengine wote, umeshindwaje kupata nafasi? Bi mkubwa akasema, najua kila kitu hapa, kinachosumbua ni Eric, kila kitu kinaferi kwa sababu ya Eric, anayesumbua haya yote ni Eric. Punde ambapo Eric atakuja kupumzika, atakuja kuzikwa, kila kitu kitakaa sawa. Usiku huu bi mkubwa akiwa amelala kitandani, anashtuka anakuta mikate, yani mikate imelala upande alokuwa analala mume wake. Akashtuka kweli, amekumbatia mikate, akaona Mungu wangu nini hiki? He, akaona hey, hili ni hatari, nini hiki kinaendelea humu? Bi mkubwa alipata wenge kinoma, kuinuka ile mikate ikayeyuka. Akaona toba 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 toba, haya mambo ya mikate tena inakuwa vipi hapa? Mungu wangu, hebu ninusuru na hili balaa ambalo litanikuta hapa. Mimi nilikuwa nataka tu mkate mmoja, ndo mikate inanifuata hadi kitandani, mara mikate ikashuka tena. Bi mkubwa alivyoiona ile mikate akaona toba toba, akakimbia nje. Huyu mama kwenye maisha yake yote sidhani kama atakuja kunywa tena chai na Mkate. Taendelea kula vipolo tu vya ubwabwa. Kumekucha asubuhi, mwamba amekuja hapa na wanazungumza namna gani wanausafirisha ule mwili, na akawa anamwambia kuwa kesho naomba uje asubuhi unisaidie twende mochwari kwa ajili ya kuvalisha ule mwili nguo ili tuweze kumsafirisha, kwa sababu mume wangu aliniambia atakapofariki nguo anazopaswa kuvaa ni nguo ambazo alivaa siku tunafunga ndoa, ndo nguo ambazo tutapaswa kuvaa kwenye mazishi yake. Ikawa haina shida na wakaondoka. Sasa leo huyu bidada akamletea huyu mlinzi msosi. Alivyomletea msosi akamwambia chakula chako hiki hapa. Mwamba akamwambia chakula cha nini? Hivi simanzi tulionao mimi unaniletea chakula, we uko ndani umekula? Udemu akanamwambia we bwana sikiliza, mimi sipo kwenye mudi ya kutaka kubishana bishana na wewe. Chakula hiki hapa, kama unataka chukua chakula ule. Jamaa akamwambia nisikilize nikwambie, unajua humo ndani mpaka sasa hivi mimi siwaelewielewi kabisa mnafanya nini. Na yani kiukweli ngoja nikwambie, kula chakula cha humo ndani sasa hivi mimi sithubutu, kwa sababu hiki chakula ndo mlichomuua nacho bosi wangu huko. Sasa hivi tena mnaanza kuniletea na mimi mnataka mniue au? Hebu nisikilize nikwambie, siri chakula cha humo ndani, na ukamwambie huyo mke wa bosi kuwa mimi nimesema sitakula chakula chochote kinachotoka kwenye hiyo nyumba. Ni kwamba sitaki kabisa ukaribu. Mimi na akili, msichukulie kuwa labda mimi ndo nayefuata, siwezi kukubali kitu kama hicho. Na leo asubuhi huyu mlinzi bi mkubwa wakati anatoka, mlinzi akamfuata akamwambia, nisikilize madam, mimi hapa bwana, mpaka leo unavyoniona hivi hapa mimi kazi basi, sitaki tena kuendelea kufanya kazi hapa, kwa sababu hii nyumba imeshakuwa ya mauzauza, kuendelea kubaki hapa ni mauzauza. Angalia mume wako alikuwa mzima hapa, sijui umemfanyaje, unatembea tu mzimu hapa. Wewe ni mwanamke mbaya sana, yani wewe ni muuaji. Mwanamke akamwambia basi usimalize maneno, madam umeamua kuondoka wewe ondoka na pesa zako. Akamwambia sitaki hata hela mimi, nile hela za damu hizo, sitaki hizo hela za damu. Alokuwa ananilipa hela halali alikuwa ni mumeo, sasa hivi wewe huna hela halali ya kunilipa mimi. Mama akaona anaongea ongea, akaokota kiatu akampiga, akamwambia ondoka huko. Mwamba akawa ameondoka na ikawa imeisha hivyo. Sasa hapa leo wamekuja mpaka mocho alikuchukua mwili kwa ajili ya kuanza kusafirisha, yani safari leo inaondoka kuelekea huko kijijini kwao Mwamba. Safari ilikuwa ni ngumu kinoma, gari ilikuwa inaharibika kila sehemu, mpaka huyu mzee mwenyewe anajiuliza, jamani, na uzoefu wa kusafirisha maiti, lakini hii maiti yenu ni ya moto, maana kila sehemu toka asubuhi gari yangu inaharibika haribika. Wamefika sehemu gari kweli ikawa imegoma, haiwezi kutembea, ikabidi washuke wote waje kumuuliza mzee nini kinachoendelea. Mzee akachukua maji maji yake fulani hivi, akawa ananena maneno huku anapuliza puliza kama kuangalia namna gani kidogo mizimu inaweza ikafungua njia ili hii maiti iweze kutembea, kwa sababu mambo hayaeleweki. Na mzee alivyoona haelewi, ikabidi awadindie hao, awaambie kabisa wampe maokoto yake, kwa sababu kunakoelekea huko huenda hii safari isifike mwisho. Hawakuwa na iana kwa sababu mvutano mvutano ulikuwepo, ikabidi mama amlipe pesa yake huyu mzee kabisa, ili mzee aendelee na safari, kwa sababu aligoma kuendelea na hii safari. Wamefika sehemu ni njia panda, ghafla gari ikagoma tena. Mzee kushuka, akiangalia njia panda pale, anamuona mwamba amesimama, amevaa nguo ambazo amewekwa nazo kwenye hilo jeneza. Mzee akatoa yale maji yake akaanza kunywa, akaanza kupulizia, anakunywa huku anapuliza, ananena maneno yake anayoyajua yeye mwenyewe, anakunywa anapuliza, ananena maneno yake ya kutaka mizimu ifungue njia. Ule mwili ukayeyuka. Ulivyoyeyuka mzee anataka arudi tu ila panda kwenye gari, mara jeneza ndo likatua mbele ya gari likafunga kabisa barabara, kukawa hakuna namna yote mtapita. Ilikuwa ni ngumu kweli kuangalia kinachoendelea, lakini sasa hakuna njia tena na hakuna namna. Huo mwili mnaoupeleka umeshatoka kwenye gari, umekaa nje. Watu wakaitana pale, wakaanza kuangalia, Mungu wangu, hapa sasa tunafanyaje? Mwanamke analia tu, anasema jamani, si umeniambia nikupeleke nyumbani, mbona unanifanyia hivi? Watu wakaja wanataka kuufunua, mara likafunuka lenyewe, watu kimbizana huku na huku, wakaanza kuwaza tunafanyaje hapa ili huu mwili ueleweke. Haraka kijijini watu wakatafuta mganga aje asaidie, ili ikiwezekana hii maiti iende ikapumzike kwa amani, maana inawanyoosha. Mganga akaja akapiga manyanga pale, ojureba ojureba nyingi, ojureba ojureba za kutosha. Alivyoisogelea ile maiti ikamlamba kofi, mganga alikimbia, hata vibuyu vyenyewe aliviacha pale pale. Watu wakaona ehe, hii maiti mpya kabisa hii, tunafanya nini? Akatafutwa mganga mwingine wa kike, huyo huyo amekuja amekula nguo nyeupe kama alizovaa marehemu. Oya, Ikapigwa pale tena ujureba za kutosha, manyanga ya kutosha, udada na mbwembwe, geuka geuka, jisigina sigina, fanya kila kitu. Akaisogelea ile maiti kutaka kuilaza hivi, ilimkaba kaba kaba. Alivyoachiwa alikuwa anajikojolea tu kwa anakimbia, hakutaka tena kurudi tena. Watu wakasema, Mungu wangu, hapa tunafanyaje sasa? Mbona hii maiti inatutia eka eka? Ikabidi atafutwe mchungaji. Mchungaji alivyokuja akashika Biblia, alafu mahubiri yakaanza. Mchungaji anasema huu mwili ni lazima upumzike kwa amani. Watu ame. Mungu jalia hii maiti ilitii neno lako. Watu ame. Hakuna namna yoyote ambayo maiti inaweza ikawashinda waliokuwa hai. Ame. Wewe Mungu ndiye unayejua kila kitu. Wakati anaendelea kutoa mahubiri pale, ile maiti ikawa inanyosha kidole na mnyoshia ule bi mkubwa, yani wewe ni kwamba ina hasira na yeye. Mchungaji sika laka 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 laka, zikapiga radi pale, wakatawanyika wote. Mchungaji njia yake na walokuwa wanasindikiza ile maiti njia yake. Baada ya muda kidogo wanarudi wanachungulia taratibu. Mchungaji yule kwa mbali anarudi anachungulia, bado ipo. Watu wanakuja wanaukuta mwili bado upo tena, hujaondoka. Wanaona ehe, hii maiti itatunyoosha. Mchungaji alivyokuja pale akatoa neno la unabii, akawa anasema wakati natoa mahubiri, hii maiti ilikuwa imemnyoshea kidole huyu mama, na kivyovyote vile hii ni Mungu anawashiria kuwa kuna kitu kipo ndani ya huyu mama ambacho ndo hii maiti inataka. Sasa hapa kitakachosaidia ni kitu kimoja, huyu mama inabidi azungumze na hii maiti. Neno la unabii likatoka linamtaka bi mkubwa azungumze na mumewe, huenda akamsikiliza na safari ikaendelea. Watu wakaja kumuomba bi mkubwa afanye hivyo, bi mkubwa mwenyewe anaogopa. Mwisho wa siku huyu Adamu ambaye ndo aloletaga taarifa ya msiba pale nyumbani akasema, jamani, hiki kinachoendelea kiukweli hapa nilipo mpaka sasa nimeshachoka na sitaki kuendelea na hii safari tena. Kilichobaki nageuza gari yangu narudi nyumbani, maana mwisho wa siku tutakuja tujikute kwenye matatizo yasiyotuhusu. Watu wakaanza kumbembeleza, usifanye hivyo Adamu, usifanye hivyo. Mama naye akamwambia Adamu, Adamu, nakuomba sana usifanye hivyo, wewe ni jirani yangu na tumeishi miaka mingi sana. Ikabidi bi mkubwa apige magoti aanze kumbembeleza mumewe. Akazungumza naye sana huku mumewe amekaa kwenye jeneza. Bi mkubwa akapiga magoti nje ya jeneza akamuomba sana na akamwambia, najua kwako ni mkosefu sana, najua nimekukosea sana, lakini naomba kama itakupendeza uniruhusu nikulaze mapema, kwa sababu uliniambia unataka nikulete nyumbani. Kwa nini usiniruhusu nikupeleke nyumbani uende ukapumzike? Sitaki kukuona ukiwa unateseka. Tizama marafiki zako wameacha kazi, wote wamekuja kukupa heshima za mwisho. Naomba usinifedheheshe katika hili, naomba uniheshimishe. Aliiomba ile maiti, mwisho wa siku maiti yenyewe tu ikalala. Watu wakaona yeye afadhali hapa safari itaendelea. Kila mtu akapiga makofi. Maiti imelala, msala ukaja kwenye ambulance iliyokuwa imebeba maiti. Mzee anasema inatosha jamani, mimi huko siendelei tena, mshanilipa hela zangu inatosha, atafuteni usafiri mwingine, mimi hii sibebi tena. Mzee akaona kabisa hivi havimfai, ikabidi atoe gari yake hapo, awaache wanajua wanafanyaje. Watu wakaona mambo sio mengi, vidume vikaitia maiti begani, vikaipeleka iende kuzikwa. Hii ndo maana halisi ya kusikia maiti ni nzito, ndo hapa. Na hii maiti ilikuwa ni nzito kweli, watu wameruka nayo mpaka makaburini. Wakiwa wanakaribia makaburini, mara mlinzi huko alikotokea kaja huyo, analia wangu wangu tu, suruali na mshuka huko anakimbia, analia bosi wangu jamani, hivi ni kweli unakufa kweli? Ndo tunakuja kukuzika? Alilia kweli, lakini haikuwa na namna, kwa sababu ni lazima apumzishwe. Wamefika hapa makaburini, pasta anatoa neno la mwisho, hii maiti ni lazima ipumzike. Watu wa amina, ni lazima ilale kwa amani. Amina. Mungu alisema amina. Kweli Bwana Mungu akasaidia watu wakamaliza lile zoezi na ile maiti ikawa imepumzishwa. Lakini baada ya pale bi mkubwa kuondoka, alibaki analia kweli, anaomba msamaha, anaomba mumewe amsamehe sana sana, kwa sababu anajua kabisa yote yametokea ni kwa sababu ya yeye. Baada ya hapo ile maiti tena ikatokea nje ya kaburi, bi mkubwa akaiona na akasema umenisamehe. Akaanza kumwomba msamaha na kumwambia amsamehe, kwa sababu bila hivyo basi yeye yuko tayari amfanye chochote. Kama anahisi adhabu yake ni kumuua, basi yuko hapo anasubiri tu auawe ili wakutane huko ahera, wajue wanaendeleza vipi maisha. Alilalamika bi mkubwa, akaongea vitu vingi sana vya kumuomba jamaa msamaha. Mwisho wa siku ile maiti ikaonesha imekubali ule msamaha, ikayeyuka ikapotea. Na huu ndo unakuwa mwisho wa dude letu hili hapa.
Hii tufundishe kitu, sio mnakutana na watu huku mjini mnaanzisha mahusiano hamwajui huko vijijini kwao walikotoka. Kuna watu wengine ni wazito, usije ukaletaleta tu tamaa. Unakaa na mtoto wa watu unaona anafanikiwa, unaanza kumletea letea tamaa umuue, au unaona anafanikiwa unamletea letea vifigisu figisu ili mradi umnyanyase. Siku likija kukukuta kuna maiti nyingine ni nzito, litakukuta jambo, hautaenda jela, lakini hautaishi pia kwa amani hapa duniani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wanafamilia, tuendeleeni kushare. Unaona akaunti ndo inakuwa hii, endelea kushare. Mtu mmoja hata ukishare kwa watu watano tunaweza tukaongezeka tukawa wengi, alafu unyama ni mwingi unaendelea kuja. Asante kwa support yenu, naheshimu sana na nakubali sana. Bye bye, tuendelee kuwa pamoja wanafamilia.